Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Karibu kiongozi wa manabii.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yetu Mfalme Zumaridi. Basi manabii tuna kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Mbele zenu ni kundi la manabii ambao wamenyanyuka wachache, walio wengi wamebaki, maana wakija hapa madhabahu itajaa. Tunao shukrani kubwa sana, pongezi kubwa sana kwanza kumshukuru mdogo wetu, kijana wetu kwa kuweza kuhitimu kidato cha 4. Amepata malezi mazuri kutoka kwa baba yake Mfalme Zumaridi. Kimwili ni mama yake, lakini kiroho zaidi ni Mungu wake chini ya jua. Sisi kama manabii tunapenda kumzawadia shilingi milioni 1 ya kumwendeleza kimasomo Edward Zumaridi Bundala.
Makofi na vigelegele. Kiongozi wa manabii anakwenda kukabidhi pesa hizo taslimu.
Huyu ni mdogo wetu kipenzi, tunampenda sana Edward. Alipo hapa hajawahi hata kushiriki na binti na anaogopa kama ukoma.
Makofi na vigelegele.
Pia manabii tumeona si vyema kumpa zawadi kijana wetu, mdogo wetu, bila kumpa pongezi baba yetu mpenzi, Mungu wetu chini ya jua, mlezi mwema, baba bora. Tukasema tutakuwa wachoyo sisi manabii, maana baba yetu ametutoa mbali sana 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 sana. Mali hapa wengine tumekuja kwa Mfalme Zumaridi, wengine tukiwa na kansa, wengine majambazi, wengine machokola, wengine walevi, wengine wazinzi. Mimi hapa niliyeshika maiki, watumishi wa Mungu, uliye mgeni mwalikwa, haya maneno naomba utege sikio lako nikwambie. Usione nimeshika maiki ni kwa uwezo wa babangu Mfalme Zumaridi. Mimi hapa nilikuwa mzinzi zinzilika. Mimi hapa nilikuwa chokola mlevi wa walevi. Hakuna pombe ambayo haijapita kinywani mwangu. Nimeua ndoa za watu nyingi sana. Nimetembea mpaka na wachungaji. Mimi hapa. Lakini wale wachungaji kipindi naenda kusali kwao hawakuweza kutambua kama mimi ni mzinzi, walinitamani nami nilishiriki nao. Maana sikuwa na Mungu ndani yangu, sikuwa na hofu ya Mungu, niliona ni kawaida tu. Nilikunywa pombe za kila aina, whisky gani ambayo mimi sijui. Lakini baada ya kupata neema Msamaria mwema, mwana wa Mungu aliyetuma kuja kwangu kunipa ushuhuda kwamba mtumishi wa Mungu kwa jina langu anajulikana kwa jina la Jaki. Ukifika pale Kimabi Kibaiti, hata mtoto wa mwaka mmoja anitambua mimi. Hawakunitambua kwa mema, wanitambua kwa matendo machafu ya shetani alikuwa anatumia ndani yangu. Nashuhudia maneno haya, hata wewe uliye mgeni mwaliko siku ya leo, tambua huyu ni Mungu. Kama umeshindikana kwa wazazi wako, yupo mzazi original.
Makofi na vigelegele.
Yupo mzazi anayejua kulea. Yupo mzazi anayejua kurekebisha tabia za mwanadamu. Yupo si bora mzazi, huyu ni mzazi bora. Na kama una mtoto wako aliyeshindikana, mkabidhi kwa Mfalme Zumaridi, atakurekebishia tabia. Hata kama ni chokola, ni mzinzi anaenda vile kujiuza, akifika kwa Mfalme Zumaridi tabia zote chini. Baba, tunakushukuru sana. Sisi kama manabii tuna kila sababu ya kusema baba, pokea kidogo 4,230,000.
Makofi na vigelegele. Kiongozi wa manabii anakabidhi zawadi, pesa taslimu.
Hatudanganyi, hatudanganyi wala hatutakatishi wala hatugushi. Tunaongea kitu original, maana Mungu wetu ni wa kweli.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.